Tukisonga mbele, serikali itawapa silaha machifu na wasaidizi wao kaskazini mwa Kenya, kando na kuwapa maafisa wa polisi wa kuwasaidia na pamoja na kuajiri askari wa akiba ili kukabili uhalifu eneo hilo la nchi. Akizungumza wakati wa mkutano wa usalama katika kaunti ya Wajir, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alisema hatua hiyo inalenga kudhibiti uhalifu katika eneo hilo, hususan ugaidi na wizi wa mifugo pamoja na mizozo ya kiukoo. Waziri Kindiki ameagiza kuundwa kwa baraza la wazee 20 kutoka kaunti za Isiolo na Wajir ili kuendeleza mikakati ya kuweka amani. Alisema askari 200 wa akiba wataajiriwa Wajir ili kuunga mkono polisi na machifu katika kukomesha wizi wa mifugo.
Ya wizi wa mifugo, nimeagiza ya kwamba machief na assistant chief wafanyiwe vetting ili wapewe bunduki ya kulinda raia. Ningetaka kurudi hapa baada ya wiki 3, wiki 4 ili kulaunch the NPR program ya hapa ya bunduki 200 ziada.
For the last 5 years, in this constituency alone, we lost over 50 lives. Just recently, before the election, we lost 8 people in one day.
Kwa hivyo tunataka kukomesha mambo ya vita, kuleta amani baina yetu na mandugu zetu, jirani wetu. Hakuna mahali watahama, nasi hakuna mahali tutahama.
Mimi nataka tuishi kwa amani, na siku ile ukame iko, mimi nawakaribisha wapi? Isiolo. Mkuje mfanye nini? Mlishe mifugo yenu huko, lakini mkikuja Isiolo mkuje na